Yes, what's going on my people? Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Talk with African Voice kutoka hapa Top Level channel ambayo imekuwa ikikuletea madini kibao na sehemu pekee ambayo wewe unapaswa kuweza kukaa basi ni Top Level. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment. Moja kati ya story ambayo nimekuletea hii leo katika kipindi chetu bora kabisa cha Talk with African Voice ni story kuhusiana na performance ambayo itakwenda kufanyika hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nikimaanisha katika siku ya Simba Day, basi mfalme Alikiba atakuwepo pale kuweza kuwapa burudani mashabiki wa mnyama Simba, lakini pia atasindikizwa na kina Chino Wanambani, kina Joh Makini, kina Tundamani, Dulla Makabila na wasanii wengine kibao. Lakini upande wa Young Africans tunavyoambiwa kwamba Harmonize atakuwepo na tumeona akitambulisha wimbo wake wa Yanga. Lakini pia Diamond anahusishwa pia kuweza kuwepo siku hiyo, siku ya kilele cha mwananchi, akina MARIOO na wasanii wengine kibao, kina Christian Bella kama hivyo. Lakini sasa leo nimekuletea nataka leo tuzungumzie wasanii wawili ambao ambao watakwenda kuperform katika timu tofauti tofauti. Kwa upande wa Simba kama nilivyokuambia Alikiba, lakini kwa upande wa Young Africans yuko Harmonize. Diamond hatuna uhakika sana, lakini kwa asilimia kubwa Harmonize atakuwepo siku ya kilele cha mwananchi kuweza kuwapa burudani mashabiki wa Yanga, kwa sababu tumeona ngoma yake ambayo Harmonize ameweza kuitoa, ngoma ambayo kiukweli inazungumziwa sana kwamba Harmonize ameweza kutumia ubunifu mkubwa sana, mashairi ambayo ameweza kuyatunga haswa kuweza kupanga kikosi cha Yanga kama kocha Gamondi vile, unanielewa. Sasa ukiangalia akitaja pale golini Diarra, pembeni huku beki namba 3 akimtaja Kibabage namba 2, akimtaja Kwasi Yao Yao, lakini pia akimtaja namba 4 Ibrahim Bacca, namba 5 akimtaja Dickson Job, katikati pale Aucho, kina Duke, sijui vitu kama hivyo, kina Chama. Unaelewa jinsi gani ambavyo Harmonize ameweza kuzingatia haswa kikosi. Wanasema kwamba ile ndio first 11 ambayo Harmonize alitaja mara ya kwanza, and then baadaye akaja kutaja kikosi namba 2 kina Baleke, kina Mzize, vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho hii leo nimekuletea story ni kwamba ukiangalia ama ukirejea miezi 11 iliyopita wakati ambapo Alikiba anaitoa ngoma ya Mnyama rasmi, moja kati ya ngoma ambayo kikweli ilizungumziwa sana, huenda ikawa ndio ngoma bora kutokea katika klabu ya Simba kuweza kuimbwa na Mfalme Alikiba, maana ngoma ilikwenda viral sana, ngoma iliteka sana mioyo ya watu, haswa mashabiki wa Simba. Si mashabiki wa Simba tu, bali hata mashabiki wa Young Africans walikuwa wanaipenda sana ngoma ya Mnyama. Kama nilivyokuambia kwamba ni takribani miezi 11 tangu Alikiba aweze kutoa kigongo ambacho kinawafurahisha mashabiki wa Simba. Of course, ngoma inaitwa Mnyama, ina miezi 11 na ukienda pale mjini YouTube ukiangalia idadi ya watazamaji ni takriban milioni 3.6 hivi, unanielewa. Lakini ukija kuangalia rekodi ya msanii wowote kuweza kutunga ngoma kama ya Mnyama ambayo Alikiba aliweza kuitunga, hakuna ambaye ameweza kufikia rekodi, ambapo Alikiba anaongoza kwa kuweza kufikisha idadi kubwa sana ya watazamaji haswa kupitia wimbo wa Mnyama. Lakini ukija kuangalia kwa Harmonize, kwa sababu leo nataka tuwashindanishe mashabiki, yani mashabiki nadhani kwamba mtanielewa hiki ambacho nazungumzia, kwamba nataka niwashindanishe kati ya Alikiba na Harmonize. Hao wote ni wakali, unanielewa. Upande wa Harmonize tunaona kuna Matabulele, unanielewa, kuna Mnyama, I mean kuna Yanga, unanielewa, lakini pia kuna Yanga Bingwa. Kwa hiyo hizi ni ngoma ambazo Harmonize ameweza kuimba, lakini Alikiba yeye katoa moja tu ambayo inaitwa Mnyama. Ukiangalia upande wa Yanga, I mean kwamba Yanga ngoma yake ambayo aliimba Harmonize inaitwa ngoma ambayo Harmonize aliimba wakati huo miaka mitatu I mean, wakati ambapo Harmonize anatoa show kali sana pale Benjamin Mkapa. Unaona kabisa Harmonize alitoa goma ambalo linaitwa Yanga, moja kati ya ngoma ambayo kikweli ilikuwa inaimbwa sana, lakini haijaweza kufikia rekodi kama ya Mnyama yake Alikiba. Ukienda pale YouTube ukiangalia Harmonize Yanga ina jumla watazamaji milioni 1.300,000 hivi, unanielewa, afu kuna usheshe fulani hivi. Hiyo miaka mitatu iliyopita Harmonize baada ya kuitoa Yanga, moja kati ya ngoma ambayo kikweli kwa ni bora kabisa, lakini baadaye hapo katikati bwana Harmonize akaja kuitoa Tabulele bwana, unanielewa. Kama unamkumbuka msanii kutoka Kongo, Machachari, msanii alikuja na msemo wake Tabulele.
La. Naamini mashabiki wote ama wadau wote wa mchezo Tanzania wanaokumbuka msemo Tabulele La. Basi pia Harmonize akaja kupita nao wimbo wa Tabulele La, ambapo umeweza kutimiza miezi 8 tangu Harmonize aupachika katika chat yake, I mean channel yake ya YouTube, ambapo ina jumla watazamaji 441,000 Tabulele La. Sasa kuna ngoma nyingine ambayo Harmonize ameitoa hivi juzi kati, I mean kwamba siku ya jana ameannounce kwamba atakuja kuachia Midnight ngoma ya Yanga, Yanga Bingwa, na tumeona sasa hivi ina masaa kama takriban 4 visikosei, lakini idadi ya watazamaji inaelekea kama 40,000 hivi upande wa YouTube pale Harmonize ngoma yake inaitwa Yanga Bingwa, na umeona kabisa kikosi ambacho Harmonize ameweza kukitaja ni kikosi kikubwa kabisa, yani Machama na Mpadube, vitu kama hivyo, Aziz Ki anaachia kwa Duke Abuya, vitu kama hivyo. Nadhani kwamba mashabiki wa Yanga lakini pia wadau wa muziki wameifuatilia hii ngoma, lakini pia mashabiki wa Harmonize nadhani kwamba wameweza kuifuatilia. Lakini mwishoni katika ile ngoma ya Yanga Bingwa kuna kama muondoko fulani wa Kimakonde huo huo, vitu kama hivyo. Yani nenda kaitazama ile video then utakuja kuniambia kwamba kuna mwishoni kama kuna tradition song, yani kama kuna instrument fulani za tradition ambapo Harmonize ameweza kutumia haswa anapotokea, nikimaanisha umakondeni. Lakini nilikuwa nakuletea utofauti wa show ya Harmonize pamoja na show ya Alikiba. Ukiangalia pale show ya Harmonize alifanya maajabu makubwa sana kiasi kwamba ilipelekea kuhatarisha maisha yake. Tumeona alipita na kamba, unanielewa, lakini baadaye clip yake ikatrend sana, yeye mwenyewe akasema kwamba hataweza kurudia tena kufanya jambo kama ile. Lakini baadaye tukaona Zuchu naye akapita na kamba wakati akiperform Simba Day. Lakini sasa hivi tumeona Alikiba naye akipiga show kubwa sana, ikaimbwa sana East Africa kwamba ni miongoni mwa show kubwa sana ambapo ilipelekea Simba kuweza kumtumia tena Alikiba katika uzinduzi wa michuano ya FA, nikimaanisha kwamba michuano ambayo inakutanisha mabingwa wa club, yani mabingwa club bingwa, nikimaanisha kina Al Ahly, kina Mamelodi, vitu kama hivyo. Tukaona pale uzinduzi ulikopo hapa Tanzania ambapo Simba aliweza kumuita Alikiba kuweza kuperform na ilikuwa bonge la show likaimbwa sana East Africa. Sasa wewe kwa kweli shabiki wa Top Level, lakini pia shabiki wa Talk with the African Voice, niambie unavyoona kwa preparation ambazo wasanii wenu tofauti tofauti ya Harmonize, Alikiba walivyojiandaa haswa kwa kesho kwa Alikiba, itakuwa ni performance ya aina gani? Unatarajia kuweza kuona performance ya aina gani kutoka kwa Harmonize pamoja na Alikiba? Siku ya tarehe 4 nikimaanisha Jumapili, Harmonize atakuwepo katika stage, lakini siku ya kesho Alikiba atakuwa katika stage. Unavyoona kati ya Harmonize pamoja na Alikiba, nani atakwenda kufanya show kubwa zaidi pale Benjamin Mkapa na ataachia historia? Goma la Harmonize tumeweza kuliona, lakini pia goma la Alikiba jipya hatujaliona kuhusiana na Simba, lakini miezi 11 iliyopita tumeliona mnyama na bado linaishi, na popote ambapo likipigwa ile goma bado linaishi. Imagine kwamba mtu ameweza kutuliza akili na mpaka sasa hivi imeshapita miezi 11, lakini bado goma lina bank noma zaidi. Sasa wewe ndio shabiki wa Top Level, utakwenda kuniambia pale sehemu ya comment kwamba ngoma gani, I mean, msanii gani ambaye atakwenda kutisha zaidi katika show, katika kilele cha hizi timu mbili ambazo Simba na Yanga. Wewe utakuja kuniambia pale katika sehemu ya comment and then mimi nitakuja kupita nazo. Hii hapa ni Talk with African Voice. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Cha msingi, naenda pale mjini YouTube, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuachia comment. Mara baada ya hivyo kufanya hivyo, basi tutakupitisha zaidi. Signing out. Bye bye.